Tamani kuona siku ya leo, pata nafasi ya kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu, maana si rahisi kufika mahali hapa, si rahisi kuingia mahali hapa, ni mkono wa Mungu. Asante. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Alika Roho wa Mungu ndani yako, anene na maisha yako, anene na shida yako. Mwite Roho wa Mungu, karibisha Roho wa Mungu ndani yako. Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Mfalme wa wafalme, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Mfalme mwema, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Rafiki mwema, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Yesu wangu, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Unanipa uzima, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Unanipa bure, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Unanipa uzima, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Umetupigania, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Umetushindania vita, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Hakuna Mungu aliye kama wewe.
Umenisamehe dhambi, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Umenitakasa bure, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Unayeniponya magonjwa, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Unayenitetea, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Unayeniinua, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Unayeniponya, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama
Mwaminifu, hakuna kama wewe.
Nenda mbele za Mungu ukamwambie Bwana jambo kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo amekuwezesha. Usichukulie kama kawaida, maana imegharimu mkono wa Mungu kuwa kwako mahali hapa. Hivyo tamka jambo mbele za Mungu, mwambie Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neema na kibali ambacho umeniwezesha asubuhi ya leo kuwa kwangu mahali hapa. Sio kwamba nimestahili, sio kwamba nimetenda mema, ila ni neema tu na rehema ambazo Kristo ametuajalia asubuhi ya leo tukaingia katika nyumba yake kwa ajili ya kumwabudu. Uwe Bwana, mwambie Bwana tunakushukuru kwa ajili ya hiki kibali. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya hii neema, maana kunao wengine wameitamani hii siku lakini hawajawezeshwa. Wewe sio kwamba unastahili mbele zake, ila ni neema tu. Hivyo mwambie Mungu asubuhi ya leo, tamka jambo mbele za Mungu, nena jambo mbele za Mungu mahali hapa. Kamwambie Mungu nakushukuru kwa umbali ambao umenifikisha Jehova, maana imekupendeza machoni kwako. Mwambie Mungu asante kwa neema, asante kwa kibali ambacho Kristo umeniwezesha asubuhi ya leo. Acha nenda mbele za Mungu, ukamwambie jambo Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya hii nafasi ambayo amekuajalia. Kunao wametamani lakini hawakuwezeshwa. Hivyo tena jambo, nena jambo mbele za Mungu ili Bwana akapate kutukuza maisha yako mahali hapa. Asante Mfalme wa amani, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na neno lolote. Jehova Nisi, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati na majira haya Bwana ambayo Kristo umepata kutuwezesha. Mtakatifu wa Israeli, tuko mbele zako mahali hapa Bwana, tunakuhitaji wewe Mungu, ukatuhudumie Mfalme wa amani, ukatuonekanie Jehova mahali hapa, maana Bwana tunahitaji wewe Bwana ukazidi kutukuza maisha yetu mahali hapa, maana Bwana kwa uweza wetu Mungu hatuwezi. Hivyo tunakushukuru Mfalme, ni asante. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa rehema zako. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa kibali chako ambacho Mungu umetuajalia asubuhi ya leo. Umbali huu Bwana ni neema yako pekee. Umbali huu ni rehema zako Bwana ulizopata kutugharimia mahali hapa. Hivyo tunayo sababu ya kusema wewe ni Mungu. Tukuka maishani mwetu asubuhi ya leo. Tamalaki wewe Bwana mahali hapa. Chukua nafasi wewe Mungu. Chukua Bwana nafasi wewe Jehova, maana hakuna mwingine mfalme ambaye tungeweza na kumshukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya matendo mema ambayo Bwana umeyatenda asubuhi ya leo. Chukua nafasi yako Bwana, maana umwaminifu. Tunakushukuru Jehova, tunakuheshimu Jehova, tunakuinua mahali hapa, maana ni wewe Mungu unayestahili kuinuliwa. Kando yako hakuna Mungu mwingine. Ukuwa Bwana, tunakushukuru kwa ukuu wako Jehova. Shukuru maana umekuwa mwaminifu Bwana ndani ya juma zima. Yesu, tumekuona wewe pekee ndani ya juma zima. Bwana umekuwa mwalimu na kiongozi ndani ya juma zima. Tumekuona Mungu ukute na mitego ya yule muovu ndani ya juma zima. Tumeona kupiganiwa na wewe, tumeona kutetewa na wewe, tumeona kutiwa nguvu na wewe, tumeona kuinuliwa na wewe, tumeona rehema zako Yesu. Ni asubuhi ya leo Bwana tuko mbele zako mahali hapa tukikushukuru na kusema ni asante. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu Mungu. Endelea Bwana kutupatia utukufu mahali hapa. Endelea Bwana kutuonekania mahali hapa. Endelea Bwana kutuonekania mahali hapa, maana hatuna tumaini jengine Masihi isipokuwa ni wewe Mungu wa Israeli. Ndiposa Bwana tunasimama nyenyekeza chini ya miguu yako Bwana, tukisema unastahili Bwana, unastahili heshima za mioyo yetu, unastahili heshima na utukufu Bwana wangu. Hakuna kando yako Baba ambaye tungeweza mwinua mahali hapa isipokuwa ni wewe tu Mwenyezi Mungu. Hivyo Bwana tunarudisha utukufu na kwako, tunarudisha shukurani za mioyo yetu kwako, ukisema unastahili, unastahili Baba heshima na adhama, unastahili Baba kupewa sifa, unastahili Baba kuinamiwa asubuhi ya leo. Wewe ni Alfa na Omega Bwana, wewe ni chanzo na tena mwisho, wewe ni mwanzo wetu Bwana na tena mwisho wetu ni wewe. Ni nani Baba wa kufanana Wewe kwa jinsi ulivyo mwaminifu Bwana. Ni nani Baba wa kufananishwa na wewe kwa jinsi ulivyo wa upendo Bwana? Bwana Mungu wangu, tunakushukuru kwa upendo Baba uliotugharimikia, mtakatifu wa amani. Sio kwamba tunastahili Mungu, ila ni neema tuna rehema ambazo Bwana umeziachilia juu ya maisha yetu. Hivyo Bwana, tunarudisha utukufu asubuhi ya leo. Hatugusi Baba utukufu, ila utukufu ni wako pekee Jehova. Endelea Bwana kutuonekania asubuhi ya leo. Tunaalika Baba uweza wako mahali hapa, tunaalika Roho wako Mtakatifu mahali hapa. Karibu Bwana, karibu mahali hapa. Yesu Kristo mahali hapa, karibu Roho wa Mungu mahali hapa. Tunaalika Baba uwepo wako Jehova, ukaanze nasi ukatuongoze mtakatifu wa amani, ukatutie nguvu Bwana wangu, ukatuonekanie asubuhi ya leo, maana Bwana hatutaenda na akili zetu, tunahitaji tukaongozwe na wewe, tunahitaji Roho akawe juu yetu, tunahitaji Bwana tukakuone wewe, tunatamani Bwana ukachukue nafasi yako mwenyewe, ukachukue nafasi ya uongozi mahali hapa, ukachukue nafasi ya uongozi mahali hapa, uzuru kwa ajili yetu mahali hapa, tukakuone wewe Baba ukiwa katikati yetu, tukaone Bwana rehema zako zikiwa juu yetu, tukaone Bwana mwongozo wako wa Roho wako Mfalme. Hatutaki Bwana kuenenda na akili zetu, tunaomba wewe mwenyewe ukashuke Bwana, ukatuonekanie mahali hapa, tuone uwepo wako Bwana ukiwa katikati yetu asubuhi ya leo. Yuka mahali hapa Bwana, tunakualika Bwana wangu, tunakualika mahali hapa, chukua nafasi Mungu wangu, ukatawale ibada ya siku ya leo. Maana Bwana tunaibarikisha mbele zako ibada hii. Tunaomba Yesu ukatamalaki wewe, ukatuongoze wewe inavyokupendeza, ukazuru wewe mahali hapa, ukaonekane kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa. Na tunakutamani wewe, ukashuke mahali hapa Bwana, ukachukue hatamu na uongozi, ukatuonekanie katika kila jambo yale ambayo Bwana hatuwezi Mungu, ukatuwezeshe kupitia uweza wako, maana wewe ni Mungu unayetusikia maombi. Shuka mahali hapa Bwana, tawala ibada hii Bwana, tawala mahali hapa Mfalme, tawala katika ukumbi huu Bwana. Tunakualika mwenyewe Jehova, ukachukue hatamu ya mahali hapa, ukazuru kwa kila maeneo, ukaonekane kwa kila maeneo, kila ya kanisa hili Bwana tunalikabidhi mikononi mwako Jehova, ukaonekane wewe Bwana ukitenda yaliyo mapenzi yako mahali hapa, yaliyo makusudi yako Kristo yakaweza ya mahali hapa. Usiache Mungu, bali simama nasi mfalme wangu. Tunahitaji Bwana tukauone ukuu wako mahali hapa. Achilia Baba neema yako, achilia Bwana kibali chako katika ibada ya siku ya leo. Tunatamani kufunguliwa na wewe, tunatamani kutiwa nguvu na wewe, tunatamani tukaone Bwana uweza na nguvu zako Mungu zikichukua nafasi katika ibada ya leo. Chukua nafasi mwenyewe mahali hapa, ukaongoze na Roho wako Mtakatifu akatuongoze kwa kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Bwana tamalaki mahali hapa, tamalaki mwana wa Mungu, tamalaki katika maeneo, tamalaki Yesu Kristo, tamalaki Bwana kwa ajili yetu, tamalaki kwa mama yule, tamalaki kwa mzee yule, tamalaki kwa kijana yule. Acha Yesu tukakuone wewe ukitimiza yaliyo mapenzi yako juu ya ibada ya siku ya leo, maana Bwana unalo kusudi njema juu ya ibada hii Bwana. Hivyo tunakualika Bwana ukachukue nafasi yako mwenyewe, ukazuru katika kila nafasi, ukaonekane wewe Mungu ukitenda kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tunakataa kazi za ibilisi, tunakataa kila mipango miovu kinyume na ibada ya leo ambaye imeandaliwa Mfalme, kila misheni zote za kimapepo, kila kazi zote za uovu, kila misheni zote za mapepo tunazipinga asubuhi ya leo, zisipate nafasi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana tukuka wewe, tukuka wewe mahali hapa. Kila misheni.
Kujituma tunayapinga Mfalme asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, yasiweze kupata nafasi mahali hapa, yasiweze kupata nafasi mahali hapa, yasiweze kupenya mahali hapa. Acha Bwana kanisa lako likazingirwe na moto wako, moto wako wa Roho Mtakatifu ukazuru katika pembe vyote. Acha moto wako Mtakatifu ukazuru mahali hapa Bwana, katamalaki wewe mahali hapa, tukakuone wewe Jehova, tukakuone Mungu ukishuka, ukaachilie moto wako Bwana, uteketeze kila uovu, ili Bwana katika yote jina lako Baba likaendelee kutukuzwa. Asante Mfalme, maana wewe ni mwaminifu. Endelea Bwana kutuonekania mahali hapa, tunakualika wewe Jehova, ukaendelee kuzuru mahali hapa, ukapenye kwa ajili ya kila anga mahali hapa, ukaonekane kwa ajili yetu mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, tena tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa, tunazidi kujikabidhi mikononi mwako, ikiwa leo Bwana ni ibada maalum Mfalme ambayo umepanga ni kwa ajili ya maisha yetu, ulijua tangia mwanzo Baba. Hivyo Mungu wangu, tunazidi kujidhili mbele zako. Acha Mfalme wa amani ukachukue nafasi yako Bwana katika ibada hii Mungu. Acha wanao Bwana wakafunguliwe kupitia kwa ibada hii. Acha wanao Bwana wakapate uponyaji wao kupitia kwa ibada hii. Kila vifungo Bwana vikafunguliwe, kila vifungo Bwana vikafunguliwe, kila mishale yote ya uovu Bwana ikateguliwe katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho yote ambayo huenda angejinua Baba tunayakataa katika ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana ukaachilie neema yako mahali hapa katika ibada hii Mungu, isiwe ibada ya kawaida, ikawe ibada iliyojawa na uweza wako, ikawe ibada iliyojawa na neema yako, ikawe ibada iliyojawa na makuu yako Bwana, ili watu wako Mungu wasiweze kubaki jinsi walivyo, wakafunguliwe kutokana na kila vifungo mahali hapa. Watu wako Baba wakafunguliwe, Mfalme wa amani, watu wako Mungu wakaondoke Baba mahali hapa wakiwa wamekuwa huru, Mfalme wa amani, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mfalme wa amani, maana Jehova wewe ni mwaminifu Bwana, uko na makusudi Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Acha Bwana lile kusudi lako Mungu likatendeke mahali hapa. Tunakualika wewe Mungu, ukaonekane wewe mahali hapa, uonekane wewe Bwana, ushuke kwa ajili yetu Mfalme, ushuke kwa ajili yetu mahali hapa, ushuke kwa ajili ya wanao mahali hapa, ushuke Mungu wangu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana tunayekuhitaji Bwana, usituache Mfalme, wala usitupungukie. Simama nasi Bwana asubuhi ya leo, simama nasi Mtakatifu wa amani, simama nasi mahali hapa Jehova. Ondoa kawaida katika ibada mahali hapa, hali ya kuzoea Mungu, hali ya mazoea Baba tunaikataa mahali hapa. Acha Yesu ukashuke mwenyewe, acha Baba ukashuke mwenyewe, acha nisi ukasimame ni kwa ajili ya ibada ya leo. Tamanio Bwana ni kwamba tusibaki wa kawaida Mfalme, tusibaki katika vifungo, bali Mungu kaachilie rehema Bwana na kibali kwa ajili ya ibada ya leo, ili Bwana wanao tukafunguliwe. Bwana tunakuheshimu Mfalme, maana wewe ni mwaminifu. Endelea Bwana kutamalaki mahali hapa Bwana, hata kwa ajili ya kila wependwa Mungu ambao mahali hapa watafika. Ni wewe Mungu tunayekutaraji, ni wewe Bwana ukaonekanie. Acha Yesu kaachilie neema, acha Mfalme kaachilie neema Bwana zaidi Mungu, watangulie hatua za ufalme, ili Mungu katika yote tukazidi kukutukuza wewe Mfalme. Tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Endelea Bwana kutuonekania mahali hapa, endelea Bwana kutuonekania Jehova, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Jehova, tunaalika Bwana nguvu zako Mungu zienende nasi mahali hapa, tukakuone wewe Jehova, ukachukue nafasi na hatamu katika ibada hii. Mungu wangu, simama nasi mahali hapa, simama nasi ewe Yesu Kristo.
Mungu wangu uliye na makusudi kwa ajili ya maisha yetu, acha kusudio lako Mungu likatimia asubuhi ya leo. Acha yaliyo mapenzi yako Baba yakatimia asubuhi ya leo, maana kunazo jamii ambazo zinaenda kufunguliwa mahali hapa. Acha lililo kusudi lako Baba likatimie maishani mwa wanao, lililo kusudi lako Mfalme, acha likachukue nafasi mahali hapa, ili jina lako likaendelee kutukuzwa. Mungu wa amani, chukua nafasi yako Mwenyezi Mungu, chukua nafasi yako Baba, chukua nafasi yako pekee, chukua nafasi yako Bwana, chukua nafasi yako Masihi kwa ajili ya ibada ya leo, maana peke yetu Baba hatuwezi, tunakuhitaji wewe Mungu, ukashuke Bwana mahali hapa na ukatuonekanie jinsi inavyokupendeza. Acha jinsi ulivyopanga Bwana ikatendeke hivyo sawa sawa na ahadi yako. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Endelea Bwana kutuonekania, endelea kusimama nasi Bwana, endelea Bwana kuonekana kwa kila kipindi Mfalme. Bwana onekana kwa ajili ya watumishi wako Mungu, kila atakayechukua nafasi mahali hapa Bwana, kamtie nguvu, kamtayarishe Mungu kwa ajili ya kazi yako asubuhi ya leo. Simamisha Bwana kila mmoja wetu, muonekanie Jehova. Acha neema yako pekee Mungu ikatande mahali hapa, tukayaone matendo yako makuu asubuhi ya leo, maana ndiyo makusudi yako Bwana. Tunakushukuru ewe Mfalme, tunakuheshimu Bwana, maana ni wewe uliachilia neema hii Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Hivyo tamalaki mahali hapa, zuru mahali hapa Bwana, zaidi ukajitwalie utukufu. Mfalme, tunaalika Bwana uweza na nguvu zako Yesu zikachukue nafasi mahali hapa, na tunazo katani kila aina za ibilisi ambazo huenda zimeandaliwa kwa ajili ya kutatiza ibada hii. Acha Baba zisipate nafasi, acha Masihi zisipate nafasi mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Simama mwenyewe Jehova, na yaliyo mapenzi yako Mungu yakakamilike kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante mwana wa Mungu, maana wewe unaweza. Asante Jehova, maana mwana imekupendeza Mfalme, ndiposa tukaingia mahali hapa Bwana kwa ajili ya kukuabudu wewe. Acha Mfalme ukazuru na tukakuone wewe mahali hapa, ili jina lako litukuzwe maishani mwetu. Tunakushukuru Mfalme, tunakuheshimu, maana Jehova wewe ni mwaminifu. Asante Yesu, maana unaweza. Asante Mtakatifu, asante Jehova Nisi, asante Mungu wa amani, asante Mfalme uishie katika hali hiyo. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya hii ibada, maana una makusudi mema juu ya hii ibada. Mungu aliyekuwezesha kuingia katika hii ibada na makusudi ya kwamba ukakombolewe. Hivyo mwambie tu Mungu nakushukuru kwa ajili ya hii ibada, maana wewe umeiandaa rasmi kwa ajili ya maisha yangu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya hii ibada ya leo, maana una makusudi kwa ajili ya maisha yangu. Hivyo nakushukuru kwa mema ambayo unaenda kuyatenda mchana wa leo.
Natamani kuiona neema inipayo uzima. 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 Baba, natamani kuiona neema inipayo uzima. Natamani kuiona neema inipayo uzima. Yesu, natamani kuiona neema inipayo uzima. Natamani kuiona neema inipayo uzima. Natamani kuiona neema inipayo uzima. Neema, neema. Natamani kuiona neema inipayo uzima. Natamani kuiona neema inipayo uzima. Neema, neema.
Neema inipayo uzima, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima.
Neema,
Tamani kuiona neema, neema inipayo uzima, neema, neema, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima. Natamani kuiona neema, neema inipayo uzima, ya uzima wangu. Natamani kuiona neema, neema inipayo uzima. Bwana, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima, ya ushindi wangu. Natamani kuiona neema, neema inipayo uzima. Bwana, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima, ya uzima wangu. Natamani kuiona neema, neema inipayo uzima. Bwana, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima, ya uzima wangu. Natamani kuiona neema, neema inipayo uzima. Bwana, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima.
Shukuru Mungu kwa ajili ya hii ibada ya asubuhi ya leo ambayo Mungu, maana kuna mambo makuu ambayo anaenda kuyatenda Mfalme kwa ajili yetu.
Bwana, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima, neema, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima. Baba, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima, ya ushindi wangu. Natamani kuiona neema, neema inipayo uzima. Natamani kuiona neema, neema inipayo uzima, neema, neema, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima.
Asante Mfalme wa rehema.
Natamani kuiona neema, neema inipayo uzima, neema, natamani kuiona neema, neema inipayo uzima.
Asante Yesu Mungu kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Mungu umetupa. Najua Bwana imekupendeza Mfalme. Tunakushukuru Mungu kwa ajili Jehova ya neema ambayo Bwana umetuajalia Mfalme. Tunakushukuru Mfalme kwa ajili Mfalme wa amani ya ibada ya leo. Najua Bwana unalo kusudi jema Mfalme wa amani mahali hapa. Mungu tunasema ni asante, maana wewe pekee Jehova unastahili kupewa sifa za mioyo yetu. Mungu wangu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wema na fadhili ambazo Bwana umeziachilia kwetu Mfalme mahali hapa. Tunakushukuru Yesu, maana Bwana tunajua ya kwamba una kusudi jema Mfalme kwa ajili ya ibada hii Bwana. Hivyo Yesu tunazidi kukupa shukurani, maana Mungu unayoyatenda mahali hapa na unaenda kuyatenda ni makuu na ya ajabu Mfalme. Hivyo jina lako Bwana lipewe sifa Mfalme, jina lako liabudiwe Yesu, jina lako litukuzwe Mtakatifu, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu Mungu ambao Bwana umetupa. Tunakushukuru Yesu Kristo tukisema ni asante. Asante Yesu, maana hakika wewe ni wa ajabu. Jina lako lipewe sifa Yesu, jina lako lihimidiwe, maana hakika wewe ni mwaminifu. Asante Jehova Nisi, maana hakika unastahili kuinuliwa. Hakuna kando yako wa kufananishwa na wewe kwa ajili ya yote unayoyatenda katikati yetu Mungu, inagharimu neema yako peke yake Jehova. Hivyo Bwana tunakushukuru tukisema ni asante. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu Mungu ambao umetupa. Zaidi tunazidi kurudisha utukufu na heshima kwako, maana Baba wewe unastahili. Pokea sifa e Mungu wangu. Asante Yesu, maana unaweza. Asante Mfalme. Bwana Yesu unaishi na kutawala katika jina la mwanao Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa Jehova. Ni Mungu unayestahili kupewa sifa Bwana wangu. Kando yako hakuna Mungu mwingine ambaye Baba tungeweza mwendea asubuhi ya leo isipokuwa ni wewe Mfalme. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kila jambo mahali hapa ambalo Mungu tumekuomba mahali hapa. Wanao Baba, tumekuja mbele zako, tumenyenyekea chini ya miguu yako asubuhi ya leo tukisema ya kwamba Bwana ukatawale mioyo yetu mahali hapa. Mungu Wangu, tazama, unatujua, unatufahamu vyema, lakini Bwana tumejidhili mbele zako Mungu. Tunahitaji utakaso wako, ukaturehemu, ukatutakase na damu yako ya thamani mahali hapa, ili Bwana kuwa kwetu Jehova mahali hapa ikakubalike zaidi. Bwana, tunakualika wewe Mungu wa amani, ukachukue nafasi katika ibada hii Jehova, ukaonekane wewe katika kila jambo, mfalme wa amani, maana wenyewe peke yetu hatuwezi kwa akili zetu na ubinadamu. Hivyo Bwana tunahitaji mwaliko wako Mungu, ukautikie mahali hapa, ukashuke mwenyewe Bwana, ukatuhudumie jinsi inavyokupendeza, maana ni ibada rasmi ambayo Bwana umeiandaa kwa ajili ya maisha yetu. Hivyo kashuke mahali hapa Bwana, tukakuone wewe ukitamalaki katika kila maeneo mahali hapa. Tunauliza Baba uwepo wako ukaenende nasi mahali hapa. Tunauliza Bwana nguvu zako zikashuke mahali hapa Bwana. Tunatamani neema na kibali chako Mfalme kikawe juu yetu asubuhi ya leo Bwana, ukaondoe katika ukawaida katika ibada, ondoa Bwana hali ya ukawaida katika ibada, ondoa uzoefu Bwana katika ibada. Tamanio la mioyo yetu ni kwamba tukakuone wewe Mungu ukishuka mahali hapa, ukituhudumia jinsi inavyokupendeza Mfalme. Asante Jehova ni kwa ajili ya mama yule, asante Bwana kwa ajili ya mzee yule, asante Bwana kwa ajili ya kijana yule Mfalme. Wote Mungu wanakuhitaji wewe Bwana, ukashuke Mungu kwa ajili ya maisha yao asubuhi ya leo, maana ni siku ambayo Bwana umeiandaa maalum kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kufunguliwa kwetu. Acha Mungu kaondoe kila kokwa zote maishani mwetu Bwana, ili ya kwamba katika yote Mungu maishani mwetu tukazidi kukutukuza wewe Bwana. Shughulika maisha yetu Mungu, shughulika Mfalme mahali hapa, shughulika mwenyewe Jehova. Acha Roho wako Mtakatifu Bwana akachukue hatamu na uongozi mahali hapa. Kibali chako Yesu kikatue juu yetu, ukaonekane kwa ajili ya kila kipindi, ukaonekane kwa ajili ya watumishi wako, kila mtendakazi mahali hapa Bwana, ukamtie nguvu, ukamuonekanie Bwana endaposimama Mungu, hata kwa kundi la Praise and Worship Jehova, na likabidhi mbele zako Mtakatifu wa amani. Acha ukaonekane wewe Mungu ukishuka ni kwa ajili ya watu wako Bwana Mungu wangu, tukakuone Bwana ukitenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana hata kwa ajili ya mtumishi wako Mungu, ninambarikisha mbele zako Bwana, endelea kumtumia jinsi kupendezavyo, endelea kumsaidia mahali hapa, endelea Bwana kumtia nguvu ni kwa ajili ya kazi ambayo anaiendea mchana wa leo. Acha Baba neema yako Mungu ikambebe, ukamtie nguvu, ukamsaidie Mfalme, ili katika yote Mungu jina lako likaendelee kutukuzwa. Tunazokataa ni hila za Ibilisi na kila mipango yote miovu ambayo Ibilisi ameiandaa kinyume na ibada ya leo, kila misheni zote za kimapepo, kila makusudio ya kimapepo ambayo yameandaliwa mchana wa leo kwa ajili ya ukombozi wa wanao. Endapo Bwana kuna uovu wowote Mungu ambao umeandaliwa kwa ajili ya kukombolewa kwa wanao, Mungu tunaosambaratisha huo uovu katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho yote ya kutumwa na kujituma kinyume na ibada ya leo, maroho yote ya upelelezi, misheni zote za kimapepo, maneno yoyote ya uovu yaliyonenwa Jehova kinyume na ibada ya leo, Baba tunayapinga na kazi zao zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Chukua hatamu mwenyewe, acha Roho Mungu katamalaki, acha moto wako Bwana ukatande mahali hapa, moto wako Mungu ukashuke Bwana na kuteketeza kila maagano, kila mapando yote ya uovu yakateketezwe na moto wako katika jina la Yesu Kristo, ili wanao Bwana wakasimame na ushindi wa ibada ya leo, ili wanao wakaone Bwana kufunguliwa kwao, ili wanao Bwana wakaone we Mfalme kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mfalme, ninakuheshimu ni kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Bwana Tupa ukiwa una makusudi, acha makusudio yako Baba yakatimie, ili jina lako likatukuzwe maishani mwetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana kwa sasa hajafika, harakisha hatua zake Mungu, ili jina lako likaendelee kutukuzwa. Asante Mtakatifu kwa ajili ya neema na rehema ambazo Kristo umetupa asubuhi ya leo. Zaidi Bwana, tunakualika mahali hapa, ibada hii Mungu tunaibarikisha mbele zako, tunaifungua rasmi mbele zako Bwana. Kachukua nafasi yako ya uongozi katika kila kipindi Mungu, ili jina lako likaendelee kutukuzwa katikati yetu. Mungu simama nasi, uwepo wako uende nasi jinsi inavyokupendeza, na itakapofikia tamati ya ibada hii Mungu, hakika Bwana tutakuwa waaminifu kwa ajili ya kukushukuru. Inuliwa Yesu, himidiwa, maana wewe ni mwaminifu, na ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba pamoja na kufungua ibada. Amen.